Shukuru Mungu, shukuru tu Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you Jesus. Amen. Amen. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Moyo wangu na kuadhimisha Kristo. Jambo moja ambalo natamani ya kwamba siku itakapokuja Mungu, jina langu lipatikane katika kitabu cha uzima wa milele. Hilo ndilo ombi la moyo wangu. Na pia watu hawa wapatikane katika kitabu cha uzima. Hilo ndilo ombi langu. Na ndipo nikiketi mbinguni kusemezana na wewe, moyo wangu uwe na furaha na uwe na amani kwa ajili ya watu hawa. Asante Yesu. Asante Kristo. Thank you Jesus. Amen and amen. Have a seat. Tafadhali pa kuketi. Kwa sababu ya muda sitachukua muda mrefu. Nitachukua muda mfupi sana kufanya shughuli zote ambazo niko nazo na pamoja kuleta sadaka na kuhubiri. Hayo yote nitayafanya tu kwa muda mfupi na imani ya kwamba tutabarikiwa. Sema amina. Nataka nichukue nafasi ya nishukuru wageni wote ambao mmeingia katika ibada ya siku ya leo. Nasema karibuni sana. Huyu kijana anaitwa Juma, umebariki moyo wangu. Yaani hiyo wimbo inakuanga ya kawaida. Hata uliposema unataka kuimba hiyo, niliona kama unataka kuimba wimbo ya kawaida. Lakini ulipoanza kuimba mimi nilisikia kama vitu zinapita kwa mwili wangu, kwa akili, kwa roho. Maana uliimba kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Inua mikono, sema nakataa kuwa wa kawaida. Sema nakataa kuwa wa kawaida. Kwa jina la Yesu. Hapana, kila wakati unakuwa kama watu wengine, unaimba kama watu wengine, unahubiri kama watu wengine. Hiyo ndio sababu mimi nakwambianga sitawahi hubiri kama watu wengine. Nikisimama kuhubiri napiga mpaka inapigika. Nakataa roho ya ukawaida. Nakataa kuwa kawaida. Niwe niko na digrii na sina digrii, nasema sitakuwa wa kawaida. Niwe nina pesa sina, sitakuwa mtu wa kawaida. Niwe niko mrefu ama mfupi, nasema sitakuwa wa kawaida. Aya. Gusa mtu mwambie wacha ukawaida. Wacha ukawaida. Wacha ukawaida. Ukawaida wacha. Hiyo tabia mko nayo ya Kawangware lazima muachane naye. Ati kwa sababu unakaa Kawangware unakuwa mtu wa kawaida. Gusa mtu mwambie wacha ukawaida wewe. Wacha ukawaida wewe. Wacha ukawaida wewe. Gusa mtu, gusa mtu, gusa mtu mwambie hiyo ukawaida wacha. Hiyo ubaridi wacha. Hiyo ukawangware wacha. Hiyo uluya wacha. Hiyo ukamba wacha. Hiyo ukisii wacha. Sema sitakuwa wa kawaida. Nitakuwa tofauti. Nitakuwa tofauti. Nitakuwa tofauti. Sema nitakuwa tofauti. Last Sunday tulipata ujumbe kwamba kwa sababu Yusufu alikuwa na nyota, nyota ilimfanya kutokuwa mtu wa kawaida, mpaka ndugu zake wote walipokuwa wakisikia habari ya ndoto, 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 wakamuita muotaji. Walimuona sio mtu wa kawaida. Inua mikono, sema mimi ni Yusufu, si wa kawaida katika familia, katika jamii, katika uchumi. Sema si wa kawaida. Ay. Hey! Ah! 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 Sitawahi kuwa wa kawaida. Sitakuwa wa kawaida. Maandiko inasema akachukuliwa Yusufu kwa maana si wa kawaida. Wakasema tumtupe kwenye shimo kwa maana si wa kawaida. Wakafikiria tena, wakasema sio vizuri, sio halali, asitupe ndani ya shimo maana si wa kawaida. Wakafikiria tena, wakasema kwa maana si wa kawaida, hatutarudisha yeye kwa nyumba ya baba yetu, maana si wa kawaida. Mavazi si ya kawaida, kuongea si wa kawaida, kuota si wa kawaida, kutembea si wa kawaida. Wakasema lazima tumuuze kule Misri. Alipoingia Misri akawekwa kwenye jela. Hawakujua waliomweka ndani ya jela
Kawaida.
si hapana, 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 si
Kawaida.
ajajajajaja. Jela waliokuweka ndani watajua, jela waliokuweka ndani watajua wewe si, wewe si.
Yes. Yes. Wa kawaida. Wa kawaida.
Kifungo waliokufunga watajua wewe si. Ayayayayaya. Woo! Woo! Sema I am unbreakable. I am unbreakable. Nobody can break me. I am unshakable. Nobody can shake me. I am unbreakable. Nobody can break me. Shout Jesus!
Jesus.
Jesus!
Jesus.
Jesus!
Jesus.
Ay.
Jesus.
Ah! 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 Wenda sijapata kanisa ambalo nataka. Wenda sijapata kanisa ambalo nataka. Nataka kanisa ambalo linanielewa. Kanisa fire. Kanisa moto.
Moto.
Kanisa radi. Ay, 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 ay.
Hey.
Hebu sikia. Biblia inasema akawekwa ndani ya rumande akiwa Kodiaga ya Misri. Maandiko inasema akaonekana si wa kawaida. Akiwa Kodiaga ya Misri, wakaota na mfalme akaota ndoto, akasema ndoto niliyoiona ni nani atakayenipa tafsiri? Kulikuwa na watu wengine ndani walikuwa wamegundua Yusufu si wa kawaida, maana pale mbeleni aliweka tafsiri ya ndoto zao. Wakamwambia mfalme, tulipokuwa Kodiaga, tulipokuwa Industrialia, kunaye kijana mmoja, ijapokuwa sio mkubwa, ijapokuwa si mnono, ijapokuwa si mrefu, ni jamaa mfupi tu, hananga maneno mengi. Tulipoota ndoto alitupa tafsiri, akasema ndani ya gereza, ndani ya rumande, ndani ya Kodiaga kuna suluhisho. Haijalishi watu wa kwenu wamekufunga wapi, wamekuzuia miaka ngapi, wamekuweka Kodiaga gani. Una suluhisho, una suluhisho, una suluhisho.
Yes. Yes.
Sema Jesus,
Jesus.
sema Jesus, Jesus, Jesus.
Jesus. Jesus. Jesus.
Hebu angalia, walimfunga Yusufu, walimuuza Yusufu, walimtenga Yusufu, hawakujua ana suluhisho. Watajua bado kitambo kidogo. Aliye na funguo ya familia hiyo ni wewe, aliye na funguo ya familia hiyo ni wewe.
Yes.
Watajua aliye na nyota ya familia hiyo ni wewe.
Yes.
Sema hiya, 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 hiya.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Shangilia Yesu. Aha. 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 Wewe unasema nakataa ukawaida. Nakataa ukawaida.
Kataa.
Kataa, kataa, kataa hiyo roho ya ukawaida, kataa.
Kataa.
Kataa hiyo roho ya ukawaida.
Nakataa, nakataa, nakataa.
Roho ya ukawaida.
Kataa, kataa.
Roho ya ukawaida.
Kataa.
Babu yako alikuwa kawaida, mama alikuwa kawaida, shangazi alikuwa kawaida, watu katika familia yenu walikuwa kawaida.
Kataa. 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 Kataa.
Hiyo tunaikataa.
Kataa.
Roho ya ukawaida kwa jina la Yesu. Mwingine tunasema tukatae roho ya kawaida na anaangalia. Na mwingine amefanya tu hivi. Anasema kama hii ilikuwa ya shangazi, hii roho ya ukawaida ilikuwa ya shangazi, nitakataa namna gani? Ilikuwa ya mama yangu, nitakataa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
In the next 3 years to come from now, kuna watu Mungu anainua hapa, wataketi na wafalme, wanatembea na wafalme, wataingia State House, wataingia Parliament.
Kweli. Wanainuliwa, wanainuliwa, wanainuliwa.
Ay, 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 ay. Ni Yesu amenitendea, ni Yesu. Sema ni Yesu amenitendea. Sema ni Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Sema hiyo.
Yeah.
Sema hiyo.
Yes.
Unajua kitu kimoja na hii kanisa, hamjawahi cram uwazimu wangu. Yaani nyinyi ni watoto wale ambao hawajui baba yao na hawajui akisimama anatakanga namna gani. Nataka watu ambao wanajua kurespondi kwa uwazimu wangu. Nilisema siku ya Sunday, kama kuna kitu ambacho nakasirikanga nacho ni kuwaona walioroga mama yako, wakaroga ndugu zako, wakaroga baba yako, wakaroga dada zako. Makosa makubwa ni kuona watoto wao wakifaulu, watoto wao wakiendelea. Hiyo ndio makosa, makosa. Sipendi kuona hivyo, sipendi kuona hivyo. Mimi sipendi kuona hivyo. Mimi kuona mtu mbaya akifaulu, mimi sipendi kuona. Kuona mtu mchawi watoto wake wakifanya harusi, sipendi kuona. Kuona watoto wao wakienda ng'ambo ya watu wachafu, watu waliofuga majini na nyoka, sipendi kuona hiyo. Wacha kuwapa nafasi. Sababu ya kuwapa nafasi, wewe ni mtu wa kawaida, you are an ordinary person. Tembea na mimi kwetu, waulize huyo ni nani, watakwambia hajasoma lakini ako sawa. Ukiwauliza ni kwa nini, wanasema tunashuku ni hizi vitu zimekuja hizi. Yaani hawana jibu sahihi, unashuku. Nitakufanya kuwa bilionea wewe. I'm making you a billionaire. I'm making you a trillionaire. I'm making you a business person.
I receive.
That is my business katika maisha yako. Makosa kubwa hatupatani. Yaani baba ni wazimu, lakini watoto hawajai jua baba yetu ni wazimu. Makosa. Makosa. Mimi nataka watu wazimu kama mimi. Tukisema tunakaribisha nabii, unaona wanafanya hivi, wanaruka, ndio nikiingia hapa naingia na uwazimu, uwazimu.
Yes, yes.
Ama nitafuta watu niwalipe. Ukiwa hapa watu wanani?
Yes.
Niwaambie wewe nataka nikupe kazi, nitakuwa nakulipa, kaa hapa. Ukisikia ni wakati naingia kwa madhabahu, anza, anza, anza. Keti chini wewe.
Amen.
Amen. Amen. Na watu wameenda wapi? Vitu vitatu ambavyo vinafanya watu wanatoroka wapi? Cha kwanza, harambee. Cha pili, cha tatu, kununua kiwanja cha hawakuangi wameenda, anakuanga tu around. Hata wakiwa wanasema leo tuko na, unajua leo tuko na harambee kanisani kwetu. Unajua nataka tununue nini? Basi, basi, basi ya church, basi ya church. Anaweza amua aende miezi 2 ama miezi 3. Anaweza amua aende miezi 2 ama 3. Lakini bado ni wa hapa tu. Hakuna mahali anaenda. Hata ukikutana na wengine unamuuliza, wewe unaendanga? Kanisa yangu ni moja tu, sitawahi hama. Ni God's new revelation.
Bible inasema kwamba mtumishi wangu nakutuma kwa watu walio na nyuso ngumu, lakini kabla haujaenda nitafanya nyuso yako kuwa ngumu sana kuliko wao. Nataka uelewe, ndio nikuje, nilitengenezwa kitambo. Yaani mimi nina uso mgumu kuliko wako. Haleluya. Lakini kitu moja najua, ukamilifu wa hii kazi si hapa, ni mbinguni. Ipo siku, hashtag. Hashtag ipo siku. Na ukumbuke slogan yetu ni twayaweza mambo yote katika Kristo atutiaye nguvu. Piga Yesu makofi mazuri.
Thank you for watching. May God bless you and do you good in Jesus' name. Amen.